Mheshimiwa Ahmad Saleh kura 85. Mheshimiwa Sana Ramadhani Diliwa kura 386. Mheshimiwa Sana Amiri Changogo 1083. Mshindi wa kwanza ni Mheshimiwa Sireli Shaidi Mchembe kura 720. Mshindi wa pili ni Charles J. Sungura kura 676 na mshindi wa tatu ni Abedi M. Mkombani.
Kujiondoa katika ile nafasi ya mjumbe wa mkutano mkuu wa mkoa kwa sababu kanuni haziruhusu niwe mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa at the same time niwe compete katika nafasi ya mjumbe wa mkutano mkuu wa mkoa. Nashukuru sana kwa sababu tayari automatic nimeshakuwa mjumbe.
Mmenionyesha kwa namna gani mnanipenda, mnanithamini, mnanijali sana. Mmenionyesha kwa namna gani mnanipenda, mnanithamini, mnanijali sana.
Na kukuamini pia.
Na mimi sitoangusha. Nitafanya hayo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ili tukapate nguvu ya kumsaidia Mheshimiwa Rais kazi anazofanya nyingi sana kwa wilaya yetu ya Handeni.
Waswahili wanasema baada ya dhiki ni faraja, na mchumia juani hulia kivulini. Sasa basi, taasisi inayotoa msaada wa kisheria ya Everlasting Legal Aid inakufahamisha ewe Mtanzania unayepitia changamoto ya migogoro ya ardhi, ndoa, mirathi, kesi za jinai na madai, kufika ofisini kwetu kupatiwa msaada mbalimbali wa kisheria. Ofisi inapatikana Kigogo Mbuyuni, karibia na roundabout ya Kigogo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0677 044 256 au 0757 80 11 44, ama unaweza kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter, ama kutembelea YouTube channel yetu kwa jina la Everlasting Legal Aid TV. Everlasting Legal Aid Foundation ni taasisi iliyosajiliwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii pamoja na Wizara ya Katiba na Sheria, ikiruhusiwa kufanya kazi zake nchi nzima. Njoo tukuhudumie.